Ni Mwalimu kaanzia benchi, kina Mohamed Bajaber hawajacheza kabisa hii leo, sio? Kina Kante hawajacheza, ameingia dakika za mwisho hizi, kina Mukwala wameingia, sio? Kwa hiyo kikubwa kwangu ambacho nimekiona ni upana wa kikosi ambacho wako nacho Simba, lakini labda sehemu ambayo imenivutia sana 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 ni yule mtu anaitwa Nabi Kamara. Yes, nafikiri pale Simba wamepiga jackpot. Yes, nafikiri Simba pale wamepiga jackpot. Kwa namna nilivyokuwa namuona nikawaza nikasema huyu mchezaji inawezekana sehemu peke yake ambayo hawezi kucheza ni sehemu ya Fadlu. Yes. Yaani yule Kamara sehemu peke yake ambayo nahisi hawezi kucheza ni pale kwa Fadlu. Kabisa, I'm telling you. Kamara ameanza mechi kama left sided number 10 kwenye muundo ambao Fadlu ameanza nao. Sio? Juu kuna watu wawili, Kibu Dennis pamoja na Soa, alafu nyuma kulikuwa na watu watatu. Kulikuwa na Maema, kulikuwa na Jean Charles Ahoua, alafu kulikuwa na Nabi Kamara. Alianza kama left sided number 10. Anamaliza mechi, amemaliza mechi kama left back. So una mchezaji ambaye anaweza akauona mchezo au akauona mpira kwa nafasi zaidi ya tatu. Maanake hao ni wachezaji watatu au wanne ndani ya mchezaji mmoja. Tumeelewa? So ni top, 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 top quality kabisa ambayo Simba wameiongeza. Unaangalia quality ambayo yuko nayo Maema, sio bado hatujamuona Bajaber. Unaona quality ya Soa, unaona quality ya Mwalimu.
Tunaweza
Fadlu amekasirika. Naona kama Fadlu kameza mate ya uchungu.
tukasema Simba,
I'm telling you guys, kabisa nawaambia.
Vipi kuhusu kwa Rushine The Rock, watu walitamani kumuona hii leo na tumeona alichokifanya uwanjani.
Sijamtaja.
Zungumzia kidogo performance ya Mligo, Anthony Mligo, kijana wa Tanzania.
Mwamba kabisa, mwamba kabisa. Yes, Anthony Mligo ameonyesha quality, sio rahisi kwa mchezaji kama yeye. Unatoka Coastal, sio unakutana na umati huu watu 60,000 wako kiwanjani na unamuona yuko composed kama vile ambavyo tumemuona. Ile ni quality, sio? So nimependa pia Mligo alichokionyesha. Nimependa pia Morris Abraham amekuja kuingia baadaye. Ase Simba msimu huu sijui, lakini wana timu. I'm telling you guys, wana timu. Yeah.
Performance yao labda na tarehe 16 Septemba, tutarajia nini labda kwenye mechi
Yes.
watu wanasema kikosi kile cha pili ndio kinaweza kikacheza Ngao ya Jamii na mtani wao.
hiyo?
Simba wana kikosi ambacho kinaweza kikacheza mechi mbili kwa siku mbili mfululizo kwa nilivyowaona vile. Yes, yani wana kikosi ambacho kinaweza kikacheza leo na kikacheza kesho na still bado wana uwezo wa kushinda. Umeelewa? So I'm excited hiyo tarehe 16 kwa sababu nafikiri itakuwa bonge la mechi.
Umeona performance ya Soa wa katika usajili wa Simba ambao uliimbwa sana ni wa Soa, lakini unaizungumziaje performance ya leo?
Soa hakuni impress sana leo. Yeah. Ni tofauti na vile ambavyo labda nilitegemea au vile ambavyo namfahamu. Yes, najua Soa anaweza akafanya bora kuliko hiki ambacho nimekiona leo. Sio. Soa ni top top striker. Kwa kile ambacho amekifanya kwa season iliyopita, hayuko mshambuliaji kwenye ligi hii ambaye anaweza kamatch quality ya Soa. So kwa kipindi cha kwanza ambacho amecheza leo hakunivutia sana, lakini najua ni Simba Day, sio? Yes, ni Simba Day, wametoka ma pre-season, kwa hiyo unaelewa, lakini quality yake na inaeleweka. Unajua ni tunasema form is temporary, sio? Yes, Fomu ya kipindi cha kwanza leo ambayo imeonyesha, lakini klasi yake kila mtu anaifahamu kile ambacho Sowah anaweza akafanya. Lakini guys, mimi nimeangalia hii timu ya Simba binafsi nimeogopa.